Oye! Mwatate oye! Mama zangu pale mnaniona vizuri? Pande hii mama yangu mnaniona vizuri? Hapa juu mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Mheshimiwa Mwashako, mara ya mwisho nilikuwa hapa Mwatate, tulikuja na hayati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na nimerudi hapa, yale majina yote makubwa ambaye baba alikuwa amenipatia wameninyang'anya yote. Lakini nataka kuwauliza, mnaniona bado niko na masikio, si ndio? Kichwa niko nayo, miguu ninayo, akili wamechukua, akili wamechukua. Wameniambia vijana leo, walisema sasa niwache kuitwa SG, wanataka kunipea ingine inaitwa HE. Unajua HE? Unajua HE? Hapa Taita Taveta nataka niwashukuru kwa sababu ya huyu kijana Mheshimiwa Danson Mwashako. Wakati tumeanza hii movement yetu, Mheshimiwa Mwashako, tumetembea na wewe na tumeenda Kenya nzima, tumekuwa kule Western, hakuna kura ya Ruto kule Western.
Kule Western hakuna kura ya.
Tumeenda kule Nakuru, hakuna kura ya Ruto kule Nakuru. Tumekuwa Umasaini, hakuna kura ya Ruto huko Umasaini. Nataka nijue, anasema hapa Mwatate ndio kuna kura yake. Mwatate munasemaje? Ruto harambee! Nataka muonyeshe kidole one. Harambee! Na kwa sababu ya vile ambavyo Mwashako wamesimama na sisi, mimi leo nataka niseme nyinyi mna bahati sana. Tunataka mshikilie uongozi wa vijana. Huyu jamaa akiwa mbunge si amefanya kazi? Nimesikia anaitisha promotion hapa, anataka kuwa gavana, anataka kuwa gavana. Wangapi wataunga Mwashako mkono hapa? Asante sana. Tuko na viongozi wengi hapa. Mimi nitasema jambo moja peke yake. Nataka niwahakikishie ya kwamba tutakomboa nchi hii chini ya miezi 12 ambayo inakuja. Hizo rongorongo zote ambazo Ruto alikuja akawadanganya hapa, akasema ndani ya siku 100 mtakuwa mnakunywa maji kutoka Mzima Springs, bado maji inateremka inaenda Mombasa, nyinyi bado hamjapata hiyo maji. Ama mmepata? Mmepata, hamjapata? Mwashako, usiogope kusema wale mabwanyenye wanaochukua mashamba ni kina nani. Usiogope kusema bwana, tunawajua. Mnamjua hamumjui? Mwenye kunyakua mashamba yenu hapa ni nani? Mnamjua hamumjui? Nataka niwahakikishie watu wa Taita Taveta, baada ya Linda Mwananchi kuchukua usukani, mashamba yenu mtarudishiwa, kwa sababu yamepatwa kwa njia ya ufisadi.
Now, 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 hear this.
Mwisho, nasikia kila barabara ambaye anajenga, hata reli hii ambaye anasema anaenda kufufua, anapeleka ndani ya shamba yake, anapeleka ndani ya shamba yake. Nyinyi hamuna faida na hizo, si ndio? Nimeambiwa kuna stadium inajengwa huko Voi. Stadium kujenga si mbaya, lakini hospitali zetu ziko hali gani? Ziko hali gani? Ninyi mungechagua kati ya hospitali ama stadium? Munachagua shule ama stadium? Mungependa maji ama stadium? Saa hivyo tumesikizana na nyinyi, sisi kama Linda Mwananchi kwanza tuwape maji tutakapochukua uongozi na tuwarudishie mashamba yetu, na ile miradi ambayo inafanywa ikuje kufaidi nyinyi, si ndio? Wangapi wanakubaliana tutembee pamoja? Tutembee pamoja. Asanteni sana Mwatate. Kuna viongozi wengi hapa. Naomba kwa heshima nianze na Mheshimiwa Godfrey Osotsi ambaye ni seneta wa Vihiga, alafu tutaendelea. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, haya, Mwatate.